Leo baada ya taarifa za Simba kutoa kwamba jezi zimevuja, tunaye shabiki K Mziwanda mwenyewe tuzungumze naye.
Weka mic hapa brother. Turudi tena. Yeah.
K, mambo vipi?
Bwana, mambo ni safi, mambo ni good, mambo ni baridi, mambo ni baridi barafu kama kawa, kama dawa. Yes, tupo. Tumekuja kumsikiliza msemaji, kaimu msemaji wa mabingwa wa nchi Ezekiel Kamwaga, na kiukweli kabisa bwana we taarifa ni kwamba tayari jezi ziko kwenye maduka.
Taarifa hizo za kuvuja kwa jezi kama shabiki umezipokeaje?
Mimi kama shabiki binafsi yangu huwezi mpira sasa hivi umekuwa ni biashara kubwa sana. Mpira umekuwa ni biashara kubwa. Kwa hiyo Simba imekuwa ni timu kubwa sana. Hakuna timu ambayo ina content zaidi ya Simba. Haya, utaizungumzia timu gani sasa hivi? Kuna timu ambayo ina content zaidi ya Simba? Kwa hiyo utaweza kutafuta content umekosa. Utaizungumzia Simba tu. Kwa hiyo mimi hili ambalo limetokea, mimi nataka Fred ajifunze kupitia hili. This is business. Tayari ameshawekeza bilioni 2 kwa Simba. Inawezekana Simba wasiumie sana. Sisi mashabiki tunachotaka ni kupata uzi. Aidha umezinduliwa ama haukuzinduliwa. Umenielewa? Ila kwa sababu tayari tumepata taarifa kwamba uzi uko kwenye maduka mbalimbali. Sisi tutakwenda kununua. Sisi tunataka jezi. Tunataka uzi tuuone. Na nimeuona uzi. Ni uzi ambao kiukweli kabisa unaweza usidaiwe kodi na mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba kwa muda wa mwaka mzima ukivaa hii jezi. Ni jezi ambayo of course imevuja and I feel happy. Yani na furaha kwa sababu nimeona ni uzi mkali kusema ukweli. Sisi hatujazindua majani ya migomba. Umeelewa? Sio majani ya migomba hii. Wala hatujazindua barabara za mitaa. Jezi haina barabara za mitaa. Bwana, kuna jezi ambazo zina barabara za mitaa. Mnabisha? Kuna jezi ambazo ukizivaa usiku unaogopa, yani unatishika. Yaani umelipa 35,000 yako, zima hata usiku. Jezi ina watu. Jezi ina mtu mpaka mjamzito. Hiyo jezi rafiki yangu. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri. Mimi najisikia vizuri.
Unahisi hii ni nini hasa? Labda ni kuna figisu ambazo zimefanyika hapo.
Unajua kama kuna figisu, unajua kwenye mpira kuna kitu kinaitwa ujasusi. Yeah. So kama zimevuja, naamini msimu mwingine Fred atajifunza kupitia hili. Na kwake ni fundisho. So kama kuna ujasusi ambao umefanyika na nini na nini, it's okay. Lakini sisi tunachoshukuru kama mashabiki, hatujazinduliwa majani ya migomba, hatujazinduliwa barabara za mitaa, tumezinduliwa jezi yenye thamani na ubora. Hatujazinduliwa sare za Maulidi, tumezinduliwa jezi kweli kweli. Kwa hiyo mimi mwenyewe nina feel happy. Nikitoka hapa mpaka Mwenye Bei nachukua jezi yangu. Mimi napenda rangi nyekundu. Kwa hiyo nachukua nyekundu yangu pale, tukutane Simba Day tarehe 19 tukaonyeshe ni jinsi gani watu huwa wanafanya shughuli za kitaifa. Tunakwenda kufanya shughuli za kitaifa. Shughuli ya kitaifa. So tunaenda kufanya bonanza. No, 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 no. Sisi klabu yetu ni klabu kubwa na yenye thamani. So tunachoenda kukifanya, tunakwenda kufanya shughuli, tunakwenda kuonyesha umma ni kwa jinsi gani shughuli za kitaifa huwa zinafanyika. Tunakwenda kuonyesha ni kwa namna gani unapokuja uwanjani huendi kuangalia tu mpira, unakwenda kupata burudani. Kwa hiyo tunali package nzima hivi ambalo hivyo. Na nimesikia bwana kuna watu wanasema eti tunaitwa makorokoro. Jamani, msimu wa 2020-2021 Simba Sports Club mabingwa wa nchi, na tutaendelea kuwa mabingwa wa nchi. Kombe hili tutalichukua mpaka tutake sisi. Sisi tunakuja na pila makorokoro. Yaani pila la 2021 2022 ni pila makorokoro. Unajua maana makorokoro? Yeah. Makorokoro ni dude fulani hivi ambalo limejaa package. Yaani unajua mwanzo ulikuwa unapila biriani. Sasa biriani si imesimama kama biriani. Biriani utapata nyama kidogo, utapata na yai. Sasa tunakuja na pila makorokoro. Makorokoro ni mavitu mengi. Kwa hiyo hapo utapata pila biriani, pila kababu, pila sambusa, pila lambanyasi, pila maudhi, pila matobo, pila makanzu. Yaani pila magoli mengi mengi. Umenielewa sijui? Kwa hiyo utapata mchanganyiko wa vitu vingi. Yaani kama umechoka leo kula pila wali nyama, kesho utakula pila biriani. Umekosa kula pila kababu, utakula pila sambusa. Kwa hiyo ni aina ya mpira ambao utajichagulia wewe mwana Msimbazi na mpenzi wa soka upate mpira wa aina gani, kwa sababu tumesajili vijana, hatujasajili wazee sisi. Umenielewa? Sisi tumesajili vijana ambao wana kiu na nguvu ya kutaka kufika mbali, na wanajua kabisa Simba ndio timu pekee Tanzania ukicheza, ukiuzwa uzi kwa milioni 200 bwana. B, yani mshahara wa bwana Miquissone Luis ambao analipwa kwa wiki pale Al Ahly. Hapa kwa ndugu zetu hapa kwa Vibwengo FC, Mama JFC wanaweza kalipa wale wacheza show wao hata 6 kwa mwaka. Mshahara ambao analipwa huo ndio ukubwa wa Simba. Yaani hatufanyi jambo kwa sababu tu tunafanya kwa sababu ya faida, tunajali maslahi ya mchezaji na maslahi ya klabu. Kwa hiyo watu wanabidi waelewe hivyo.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo bila shaka kama kuna mashabiki wote hapa waandishi wa habari ni Simba, bwana hongereni. Kama huna mke jua umepata mke bure, kwa sababu ukivaa jezi ya Simba unaoa bila mali.
Watu wengi walivyoona press conference ya imetangazwa leo wakajua leo ni siku ambayo KMziwanda anakuja kutangazwa rasmi kuwa msemaji wa Simba.
Ndio.
Hii unataka kutuambiaje? Maana watu wengi walizani taarifa hiyo ni wewe leo.
No. Kuchagua swala la msemaji sio jambo rahisi kama watu ambavyo wanafikiria. Yaani msemaji ni hazina kubwa sana kwenye club. Watu wanahisi kuongea ni kuwa msemaji. No. Kuongea sio kuwa msemaji. Usemaji unazingatiwa kwenye vitu vingi sana. Sawa? Yaani kwanza ukiwa msemaji lazima uwe na kifua. Sio kifua kifua, kila mtu ana kifua. Ila kuna vifua vimetofautiana. Kuna kifua, mtu ana kifua cha ndege, ukimgusa tu kidogo ameenda hivyo. So ukiachana na mimi, hata leo pia kuna picha ambayo imesambaa ambayo inamuonyesha mtangazaji nguli, na mimi of course ni role model wangu kwenye masuala ya habari, Salama Jabir. Watu wamekuwa wakimzingatia sana. Kama Salama Jabir atakuwa msemaji wa Simba, I feel happy. Yani mimi ni mtu ambaye namtazama. Yaani ukiachana tu na Salama kuwa mtangazaji, ni mtu ambaye analijua soka nje na ndani. Kwa hiyo kama itapata bahati, kama uongozi utaamua kuchagua watu wote, mimi KMziwanda sitoshi, nitoeni kwenye hizo ambazo zinaendelea. Mimi sitoshi, mimi nipo kwa ajili ya kuisupport klabu yangu. Yaani ninachokifanya kinatoka kwenye moyo wangu mimi. Sifanyi kwa sababu nataka kufika malengo fulani. Watu wanasema kizuri kinajiuza alafu kibaya kinajitembeza. Yaani kama muda wako umefika, Mungu amekwambia utakaa hapa, ni utakaa tu, never. Kwa hiyo watu wasubirie. Ila mimi binafsi yangu I feel happy kama one day uongozi utafanya maamuzi ya kutafuta msemaji, basi wampoint Salama Jabir. Tunajua hawawezi kushindana na wanawake kwa sababu wakishindana na wanawake hakuna atakachoambulia zaidi ya kulia. Umenielewa? Kwa hiyo akisimama Salama pale tutaelewana. Tutaelewana. Yeah.
Kwa nini K hatoshi?
No. Unajua mimi najitazama kwa malengo ya klabu yangu. Inawezekana watu wakafikiria kwamba ya ni fursa sasa ya KMziwanda kutoka kimaisha na nini na nini na nini na nini. Mimi naamini kuna riziki na subra pia. Mimi nasema sitoshi kwa sababu nikijipima hata mimi mwenyewe. Of course Mungu amenipa, tunaweza kusema talent, lakini hii sio talent. Hii ni karama. Sio kila mtu anayo hii. So binafsi yangu, shikia mic hiyo jamaa. So binafsi yangu sitazami hii kama ni kipaji, ila natazama kama ni karama. Nimekuambia mwanzo, kuongea tu sio usemaji. Kuna vitu vingi sana ndani ya uzungumzaji na kusemea timu. Unapokuwa unaisemea Simba, uisemei Simba tu, unasemea klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Klabu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati. Unasemea klabu bora ambayo ipo namba 14 ama ipo kwenye zile 20 bora, vilabu bora Afrika. Simba iko namba 14. Kwa hiyo huwezi kwenda kusemea tu yani from nowhere na nini na nini, kwa sababu tu unaongea, watu mtandaoni wanakujua na nini na nini. Mimi binafsi nataka kama uongozi wangu utachagua msemaji, uchague msemaji ambaye kiukweli sisi wana Simba tutajivunia. Umeelewa? Kwa hiyo mimi bado na vitu vingi ambavyo vinataka kujifunza. Vitu vingi sana. Na najifunzaje? Najifunza kupitia kwa watu. Kujifunza kwa mtu ambaye amekuzidi sio dhambi. Uliza umefanikiwaje. So na mimi pia natamani kupata huo muda wa kujifunza. Kama ni nyota na baraka za Mwenyezi Mungu zimenishukia, basi tusubiri Simba Day. Kuna surprise kubwa sana. Simba Day jamani, wafikisheni taarifa. Kuna surprise kubwa sana kwa mashabiki wa Simba. Sana.
Kutoka kwako.
No. Kutoka kwa klabu bwana. So watu watajua nini ambacho huwa kinaendelea kupitia Simba Day. Ni siku ambayo tunakwenda kufanya shughuli ya kitaifa, tunakwenda kuonyesha umma na wapenzi wa soka ni kwa jinsi gani shughuli za kitaifa huwa zinafanyika. Hatufanyi jambo ile mradi tumefanya jambo, tunafanya jambo kuleta burudani, hatufanyi jambo kama mabonanza. Na niwaambie tu, msanii ambaye atashuka kwenye Simba Day. Msanii ambaye atashuka Simba Day, sijui nimeambie.
Vujisha kama zilivyovuja jezi.
Achana na swala la jezi. Hapa Mziwanda anazungumza kwa ajili ya klabu. Umeelewa?
Mm.
Fresh tu, Zuchu pia si anajua. Ila subirini. Tusubiri tarehe 19 jamani. Wana Msimbazi, kauli mbiu yetu inasema asubuhi tu tuwe tena tukaujaze uwanja. Na mimi kama Mke Mziwanda, sisi tunasema kama mashabiki, nikiwa kama Mke Mziwanda, shabiki ambaye wana Msimbazi wengi babangu aliniambia usiposifia jisifie. Mashabiki wengi wa Simba wananikubali. Ipo hivyo.
K ni kwamba Simba wametangaza timu ambayo Wamesema watatangaza hivi karibuni timu ambayo itakuja kucheza katika mechi ya Simba Day.
Ndio.
Wamesema kwamba ni klabu ambayo imechukua ubingwa wa Afrika mara tatu. Watu wengi wanadhania kwamba ni Al Ahly, wengine wanachukulia kama ni Mamelodi, wengine wanaona kama ni TP Mazembe.
Ndio.
Hii kwako unaweza kuiwekaje hii?
Sisi tunacheza na hadhi, watu wa, yani timu ambazo ni hadhi zetu. Umeelewa? Hatuwezi kwenda tukachukua tukijitimu tu huko ambako kimetoka, tukakichukua tukakiweka hapo. Sisi tupo kwenye klabu bora Afrika bwana. Nyie vipi? Kwa nini mnasindanisha mlima na tambalale?
Kwa nini sasa tunaona miaka mingi tumeona mnachukua timu kutoka Burundi, Zambia?
Hii ni kutokana na thamani yetu kubwa imepanda sasa hivi. Yaani thamani yetu kubwa. Yaani hilo halina mpinzani. Thamani yetu kubwa, kwa hiyo tumeona kwa nini tusichukue timu yenye hadhi yetu. Huku kwenye ligi sawa tutapambana nao hawa Mama JFC, Vibwengo FC, tutapambana na timu nyingine nyingine sawa, ni kwenye ligi ni kombe letu. Naona ligi ambayo itakuja kuwa na ushindani nafasi ya pili. Kwa nafasi ya pili lakini itakuwa na ushindani. Ila kwenye moja mnajua mwenyewe anashika namba moja nani. Kwa hiyo binafsi tumeamua kufanya hivyo kwa sababu ya ubora wa timu yetu kwa sasa hivi, lakini na uwekezaji ambao umewekwa. Chengine waambieni hivi, BILLIONEA ashindani na tajiri.
BILLIONEA Tajiri ni yupi?
Ashindani na tajiri. Sisi tuna BILLIONEA, wao wana tajiri. Sisi tuna BILLIONEA ambaye amechangamka. Hatuna tajiri ambaye amepooza kama kapoteza vitamini C. Umenielewa? Sisi tuna BILLIONEA. Kwa hiyo mnapozungumza maswala msiwafananishe mabilionea na matajiri. Wewe pia mwenyewe ni tajiri. Kuna matajiri mpaka tajiri wa roho. Tajiri pia wewe. Wewe jana kuna BILLIONEA wa roho, umesikia wapi? Kwa hiyo msitufananishie, sisi hatupendi. Sisi tuna BILLIONEA ambaye amechangamka. Hatuna sio tajiri ambaye amepooza kama mkojo wa ngedere. Inabidi tuelewane hapo. Wapeni taarifa kwamba msitufananishie BILLIONEA na tajiri. Ni vitu viwili tofauti. Sio BILLIONEA tu, BILLIONEA kijana Afrika. Umeelewa? Umenielewa?
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri brother.
Nimekuelewa.
Bro, unanielewa? Wafikisheni taarifa.
BILLIONEA kijana.
BILLIONEA kijana.
Kai, asante.
Bora mimi namshukuru sana.
Mwisho wanasema ni Burna Boy anakuja.
Sio wanasema. Bwana, mimi nawaambia Simba Day ya safari hii ni Simba Day yenye mvuto na thamani kubwa. Hatuendi kuonyesha burudani tu, tunakwenda kuonyesha ni kwa jinsi gani shughuli za kitaifa huwa zinafanyika. Tumeamua kucheza na timu bora Afrika, lakini pia mchezaji ambaye amini msanii ambaye atakuja kuperform siku hiyo hatatoka kwenye ukanda wa Kitanzania. Kwa hiyo hivyo hiyo nimemipa, chukueni hiyo. Sawa?